Wa an Imran bin Husayn qal, kutoka Imran bin Husayn pia amesema kanat bi bawasir, anasema nilikuwa mimi na maradhi yaitwa bawasir. Wengine wanaita sio tenzi dume, wengine wanaita nini hii? Kuna jina wanaita. Kwa ufupi, bawasir ziko za aina mbili. Sehemu ya nyuma inatoka nje hivi, tuko pamoja? Ndio bawasiri wanaita nini? Na kuna jina tenzi dume sio hiyo, kuna jina anatumia wanahitaji, nimesahau. Kwa ufupi mshaelewa. Kwa hiyo bawasir ni maradhi, Allah tuhifadhi, mabaya kidogo. Hayo mtu sehemu yake ya siri inakuja juu pale kwenye halaka tupo, inavimba kwa nje, inatoka hiyo. Sasa ziko za aina mbili, kuna bawasiri ya kutoka, kuna bawasiri ya damu. Mwingine hatoki hivyo, lakini yeye anakuwa anamwaga nini? Damu. Kwa hiyo huyu Imran bin Husayn anasema yeye alitahiniwa na Allah kupata maradhi haya ya bawasiri alikuwa nayo. Sema kana tibi bawasir, nilikuwa na maradhi ya bawasir. Fasaltu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nikenda nikamuuliza Mtume ani salati, kuhusiana na sala, mimi naswali vipi na mimi naumwa? Fakala, Mtume akamwambia salli qaiman, swali ukiwa hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati, lakini kama hauwezi, fakaida, swali utako. Sasa ikiwa bawasirini ya kutoka utako ndo hawezi, bora kusimama, aweza simama huyo, maana ikitoka lishe kukaa kitako ndo shida. Lakini kwa ufupi Mtume anaonyesha ule utaratibu wa swala ya mgonjwa, atakiwa swali vipi. Kaanza na daraja kwamba swali usimama, huwezi kusimama basi swali utako, fakaida. Fa in lam tastati, kama kukaa hauwezi pia, fa ala jambika, swali ukiwa umelalia ubavu wako. Rawahu aljamaa illa Muslima, imepokewa na kundi la maulama isipokuwa Muslim hayumo katika upokeaji. Wazada an-Nasai, akazidisha Imam Nasai kusema fa in lam tastati famustalqiya, akasema kama hauwezi kulala ubavu basi famustalqiya, swali hali ya kuwa umelala chali. Mustalqiya, kulala chali. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, akasema Allah haikalifishi nafsi ila kwa usaa wake, kwa uweza wake. Wewe unaswali unavyoweza. Wa Jabir qala, kutoka Jabir amesema ada nabiyu sallallahu alaihi wasallam maridha, alikwenda kumkagua mtume mgonjwa. Faraahu, akamuona yusalli ala wisada, anaswali akiwa juu ya mto au kwenye kochi kakaa, wisada. Farama biha, mtume akachukua ile mto karembea kule. Wakala, akamwambia swali ala radhi, bwana shuka chini, ili istata'ta, lakini kama waweza swali chini. Wa illa, kama hauwezi kuswali chini basi faaumi, ashiria imaa, muashirio wote ule, lakini tu wajal sujudaka, ifanye sijida yako ya kuashiria akhfadha, iwe iko chini zaidi min rukuika, kuliko rukuu yako. Hadithi rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Imam Baihaqi. Wasaha, na imesihi, sahaha. Wasaha Abu Hatim wakfahu, na imesihi kwa Abu Hatim kwamba hadithi ni maukufu, imesita kwake yeye. Walmu'tabaru, lakini kinachozingatiwa fi adam istitaati, kwa kule mtu kuwa hawezi, kwamba unaambiwa kama huwezi kaa kitako, kama huwezi lala. Hii istitaa inayozingatiwa ni ipi? Anasema walmu'tabaru, kinachozingatiwa kisheria fi adamil istitaa, katika kule kutokuweza, kinachozingatiwa huwa almashaka. Si kwamba lazima ndio huwezi kweli, pengine waweza kusimama, lakini utasimama kwa tabu, huku unasimama alafu huku una kenya kenya meno, basi wewe unahesabika vipi? Huwezi. Maana wengine wafahamu kwamba huwezi kusimama ni ule mtu ambaye hawezi kabisa kule kusimama, yani akisimama anapuruchuka. Yani lile jambo kuwa unaliweza kulifanya, lakini unalifanya kwa nini?
Kwa mashaka. Hapo unaambiwa huwezi. Kwenye sala unatakiwa uswali ukiwa una utulivu, tena ukajitie kusimama. Ndio yale watu wengine wanatia sababu hizo ili usome kul huwallahu, kwa sababu kuna watu hatuwezi kusimama, uswali utako bwana, huwezi kusimama. Kwa hiyo ikiwa we kukaa waweza, lakini ukikaa unakaa kwa tabu, basi sheria wewe ndio inakuhesabu vipi? Huwezi, wewe unatakiwa ulale. Isije ikafikirika kwamba alikuwa hawezi kukaa ni ule ambaye pengine hata ukimweka kitako yeye anakwenda chini. Sio kutokuweza huko, ni ile kuweza istitahu wal mashakkatu, au khawfu ziyadati almaradhi, au kule kuogopea maradhi kuongezeka. Mimi naweza kuswali nimesimama, lakini nikisimama na hofia maradhi yangu yanaweza kufanyaje? Kazidi. Basi wewe unaambiwa huwezi. Au batuuhu, au waogopa kwamba ukisimama au ukikaa yale maradhi batuuhu yatachelewa kupona, hayatozidi lakini yatachelewa kupona, we unaambiwa huwezi. Au khaufu daurani rasi, au pengine waogopea daurani rasi, kizunguzungu, kuzunguruka kichwa, yani kizunguzungu, kwamba kusimama waweza, lakini ukisimama waogopa mara kizunguzungu, usije ukajipiga na chini bure ukatoa meno, halafu kisingizio meno ung'oka. Kwa nini? Nasema nimeng'oka, sala imening'oa meno. Ujinga wako ndio ulokung'oa meno. Kwa hiyo ukihisi kwamba na kusimama naweza, lakini nahofia nikisimama kwa maradhi nilionao nahisi naweza nikapata nini? Kizunguzungu. We hutakiwi kusimama, utakaa kitako. Daurani ras. Wa sifatul julusi, na hiyo sifa ya kukaa kwamba sawa huwezi kusimama, unatakiwa ukae, wakaakaa vipi? Kwa sifatul julusi alladhi, sifa ya kitako ambacho huwa badala alqiyam, ambacho ni badala ya kisimamo. An yajlisa mutarabbian, akae kitako kinaitwa cha tarabui. Hii ndio badala ya kama nilisoma kaida kanuni ya kifiki kwamba ikishindikana asli yusaru ila albadal, na kwenda badala. Kwa hiyo wewe ulitakiwa usimame, badala ya kusimama si kulala, sawa eh? Yaani usije ukatoka amekusimama siwezi bwana, ukenda ukalala, wakati kukaa kitako waweza. Uende kwenye badala. Kwa hiyo badala ya kusimama ni kukaa. Kikao gani ambacho kinashika badala ya kusimama? Ni kikao cha tarabui, kile alichokaa shekhe pale. Sheikh samani kwa kuonyesha kidole eh? Tarabui cha kukalia arbaa. Naona pembe nne kakalia eh? Mguu na mguu na kalio na nini? Na kalio eh? Tunafahamiana? Si tumekiona hicho kikao? Na shekhe huyu kakaa kikao cha tarabui. Kwa hiyo badala ya kusimama shekhe kule vile vile tupo eh? Hicho ndiyo kikao ambacho kinatakiwa. Badala ya kusimama, hauwezi kusimama, ukae kikao hicho. Wanasema kile kikao cha kupakata juzuu wa mtoto chuoni eh? Maana wengine hawakioni hicho, pengine wako huko hawaoni eh? Kikao kile unachokaa ukapakata juzuu, ukampakatisha mtoto kaa vizuri, unampakatisha juzuu, soma, ndio cha tarabui.
Samahani kidogo.
Na
Rejea kidogo ya hadithi. Hii hadithi ya nyuma kidogo ambayo rejea kidogo, sijapata mafumo yake vizuri.
shehe sikufahamu.
Hadithi
Ni rejea ya nyuma. Wa Jabir, si ndio? Wa Jabir kala, amesema Jabir, ada nabiyu sallallahu alaihi wasallam maridha, alimkwenda kumkagua mtume mgonjwa. Faraahu, akamuona au akamkuta mgonjwa huyo, yusalli ala wisada, anaswali juu ya mto, si mto wa maji eh? Ehe. Kajuu ya mto ndo asujudu pale juu ya mto, kaweka mito yake kapanga hivi, basi si anasujudia tu hivi, apate kuinama sana. Kwa hiyo mtume alipokuta ile mito, farama biha, akaichukua ile mito mtume kairembea huko. Halafu wakala, akamwambia ndio salli ala al-ardhi, swali chini, kwa maana sujudia chini, inistata'ta, lakini si lazima, kama waweza.
Wa illa, kama hauwezi basi kusujudu chini, fa aumi, ashiria tu, imaa muashirio wote utakaoashiria. Lakini waj'al sujudaka, ifanye sijida yako akhfadh, iwe imeinama zaidi min rukuika, kuliko rukuu. Yani kama kwenye rukuu uliinama hapa ukaashiria, kwa hiyo sijida uje uiname zaidi ya hapo, kwa sababu kawaida sijida iko chini zaidi kuliko rukuu. Hadithi rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Imam Baihaqi. Wasaha Abu Hatim wakfahu, na imesihi kwa Abu Hatim kwamba hadithi imesita kwake, manake ni maukufu. Walmu'tabaru, lakini kinachozingatiwa fi adami istitaa, kule kutokuweza, huwa almashaka, yanazingatiwa yale mashaka, tabu, kwamba mie naweza lakini nikisimama nitasimama kwa tabu, basi unaambiwa huwezi. Au khaufu ziyadati almaradhi, au ni kule kuhofia kuzidi maradhi, kwamba mimi naweza kusimama lakini nikisimama pengine maradhi yatazidi. Pengine shekhe umevunjika mguu, Allah tuhifadhi, na haujapona vizuri, ukaenda ukiusimamia pengine itakuwa shida. Waweza kusema kwa shida shida ukakenya kenya meno, lakini baada hapo ikawa tena maumivu mengi. Naambiwa huwezi. Au batuhu, au pengine huogopi kuzidi maradhi, hayatazidi lakini batuhu, yatachelewa kupona. Au khaufu daurani rasi, au naogopea kuzungurukwa na kichwa, yani kizunguzungu. Wasifatul julusi, na sifa ya kitako ladhi ambacho huwa badala alqiyam, ni badala ya kisimamo. An yajlisa mutarabbia, akae kitako cha tarabui ndio kinachotakiwa mwanzo. Tena ukishindwa na hicho basi unakuna chingine. Ushahidi wa hayo, ana Aisha takalati, kutoka mama Aisha amesema, raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbia, nilimuona mtume rehma na amani juu yake akiswali mutarabbia, hali ya kuwa amekaa kitako cha tarabui. Ndio hicho tukisema. Rawahu an-Nasai, imepokewa na Imam Nasai, wasahahahu, na amesahihisha al-Hakim Hakim. Wayajuzu, lakini inafaa vile vile an yajlisa kajulusi tashahudi, pia inajuzu mtu kukaa kitako kama kile unachokaa cha tahiyatu. Unaweza ukaswalia kile kitako cha nini unachokalia tahiyatu. Wa amma sifata salati, ama sifa ya sala, man, kwa yule ambaye ajaza anil qiyami, aliyeshindwa kusimama, walquudi, na akawa pia kukaa hawezi. Faqila, huyu inasemekana yusalli ala jambihi, asali hali ya kuwa amelalia ubavu wake. Ubavu gani? Wakhtara hadha Ibn al-Mundhiri, amelichagua hili Ibn al-Mundhiri kwamba alalie ubavu, asilale mlalo mwingine, alalie nini? Ubavu kwanza, ndio badala yake. Usije ukalala kichalichali wakati kwanza ubavu unaweza. Warada fi dhalika, lakini warada msharuka mustalkia. Haya, mie changu sina sentence. Haya, kama hawezi hivyo basi ndio hawezi ubavu, ndio swala mustalkia, Atasali hali ya kuwa amelala chali. Mustalkia ni kulala chali. Halafu warada, au sio? Na
Warijlahu
wakati huo amelala chali, warijilahu, miguu yake iwe na ila alqibla, aelekeze kibla. Yani unalala kichwa kiwe huko kwa hapa kwetu, mfano miguu ielekee kibla. Kama ndio unaswali hiyo mustaliki kwamba huwezi kulala ubavu, basi ulale chali, miguu ndio ielekee wapi? Kibla,
ala qadri taqa
kwa mujibu wa taqatihi, kwa mujibu wa uwezo wake anaoweza kuelekeza, aswali hivyo. Halafu ndio warada.
واختار هذا ابن المنذر، واختار هذا
Amechagua hilo, bado mimi na maana sina bado. Amechagua hilo Ibn Mundhir, ndio warada sasa.
ورد في ذلك
Haya, warada fi dhalika, na imepokelewa kwenye hayo ya kwamba alale chali, miguu ielekee wapi? Kibla. Tuko pamoja? Jambo hilo limewaridi, yani limepokelewa kwa hadithi, lakini dhaifu. Sawa jamani. Ana Ali, kutoka sana Ali, an nabii sallallahu alaihi wasallam kala, naye katoa kwa mtume rehema nabii yake amesema, yusalli almaridhu qa'iman, aswali mgonjwa hali ya kuwa kasimama, inistataa, kama anaweza. Fa in lam yastati, kama hawezi, Salla qaida, asali utako utako. Fa in lam yastati, hawezi kusali utako, an yasjuda. Fa in lam yastati an yasjuda, kama hawezi kusujudu, au maa, awashirie birasihi, kwa kichwa chake. Wajaala sujudahu, lakini aifanye sijida yake akhfadh, iwe imeinama zaidi, min rukuihi, kuliko rukuu yake. Fa in lam yastati, hawezi kufanya hivyo, an yusalli qaida, hawezi kusali utako utako, salla ala jambihi alayman, atasali akiwa amelalia ubavu wake wa kulia, mustakbila alqibla, hali ya kuwa ameelekea kibla. Bavu wa kulia eh? Kama vile tunavyomzika marehemu, si unajua analikwa vipi? Manake hapa ina maana uelekee kibla, manake kibla itakuwa umekipa nini? Tumbo. Tuelewana? Kwa maana kichwa kitabidi huku, miguu huku, we umelalia ubavu huu, umeelekea kibla, ikiwa ni kulala ubavu. Mustakbila alqibla. Fa in lam yastati, hawezi kulala ubavu, an yusalli ala jambi, hawezi kuswali kwa kulala ubavu wake alayman wa kulia, salla mustalqiya, atasali hali ya kuwa amelala chali, rijilahu, na miguu yake, mimma yali alqibla, yawe katika upande unaofuatia kibla. Hadithi rawahu Daraqutni, imepokewa na Daraqutni. Wakala qaumun, wakasema watu wengine, yusalli kaifama tayassara la. Wengine wakasema hawezi kulala ubavu, aswali kaifama tayassara, vyovyote itakavyokuwa wepesi na yetu, si lazima ukalale vipi. Kaifama tayassara la, kwa vyovyote itakavyowepesika kwake. Wa dhahiru ahadithi, lakini dhahiri hadithi hizi annahu, zinaonyesha kwamba idha taadhara alimaa, mtu akishindikana kuashiria, minal mustalqi, kwa yule aliyelala chali, lam yajib alai shay'un, hawajibikiwi na chochote baada dhalika, baada ya hapo. Ikiwa hata kuashiria hawezi, basi hawajibikiwi na kuashiria, atakayo chali aswali hivyo hivyo, anasema yalla. Inshallah muda umekwenda, tufike hapo. Allahu a'lam. Naam, naam,
Hiyo ya mwisho kwanza, hiyo ya kama hawezi kuashiria, hiyo nitaiguze kama hawezi kuashiria
naam.
aswali vyovyote.
Kaifa amkana au tayassara, aliyelala chali, sawa eh? Na yoyote yule, awe kakaa, awe anasali nini ubavu ubavu, awe kasali nini chali, anatakiwa afanyeje? Aashirie, kwa sababu na hili kuna watu wengi wanaswali wagonjwa wanakosea. Nishamuona kuna mmoja wallahi, na yule mmoja mimi naona sijui, Allahu aalam, sisemi pahala gani, maana pengine watu wamjua. Kuna mzee mmoja bwana aswali kwenye kiti, kuna sehemu siisemi, aswali kwenye kiti tena hata kuashiria aka hivi hivi, maana anaswali kiibadhi, hafungi, yani anaswali hivi, akaa kwenye kiti, shekhe yuko hivi, watu wa rukuu yuko hivi hivi, na kinachopita nje atizama, tupo eh? Lakini baskeli yaendesha, atembea shekhe aweza akaenda hapa mpaka wapi? Sasa wewe ukiwa huwezi kusimama, ulichokuwa huwezi ni kusimama, tupo eh? Lakini kusujudu si wado waweza wewe, wajibu wa kusujudu upo. Usije ukakaa tu ukasema acha niashirie tu, wakati kusujudu unaweza wewe, umeruhusiwa usisimame tu ndio huwezi. Kwa unatakiwa ufanyeje? Usujudu. Sasa inatokea wakati mtu hawezi kusimama, lakini pia kule kusujudu pia vipi? Hawezi. Huyu ndio atakiwa afanyeje? Aashirie, japo kwa kutikisa kichwa hivi, sawa eh? Hii rukuu, hii sijida. Sasa kuna mazingira we ukilala, pengine mgonjwa huyu kalala, aswali ulala ulala, lakini kwa maradhi yake hawezi hata ile kufanyaje, kuashiria, maana hata kutikisa tikisa kichwa hawezi. Haambiwi kwamba asisali, ataswali hivyo hivyo hata kama haashiri, maanake atapitisha wapi? Moyoni tu mwenyewe ajua hapa rukuu, hapa niko kwenye tahiyatu, tupo eh?
Kaifama tayassara. Wallahu a'lam.